Kwanza niseme msimu wa mwakani 2020 na 21 tunaenda kufanya mabadiliko makubwa sana ya timu yetu. Najua core business ya Yanga ni football, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo chochote ambacho tunakifanya lazima tulenge yale malengo makubwa ya kwamba tunaiboresha core business ya Yanga, na core business ya Yanga iko uwanjani pale. Kwa hivyo tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa pia ya klabu yetu kwenye upande wa wachezaji, aina ya wachezaji ambao tunataka. Tunataka mtu anayevaa jezi ya Yanga awe anastahili kweli kuvaa jezi ya Yanga. Tusingependa kumpa jezi ya Yanga mtu ambaye hastahili. Na sio wachezaji wote wanastahili kuvaa jezi ya Yanga, wako ambao hawastahili pia. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza thamani ya wachezaji ambao watakwenda kutuwakilisha sisi ndani ya uwanja. Tumeshaanza kufanya hivyo. Wale ambao wanastahili kupewa mikataba kubaki kwenye klabu yetu tumeshafanya utaratibu. Tuna wachezaji mpaka sasa hivi ambao naweza kusema tumeweza kumalizana nao ambao tunahitaji wabaki.
Okay. Ndio mmoja wapo ni Shishimbi nafikiri.
Morrison na Captain Shishimbi tuko katika makubaliano ya mwisho ya kumbakiza captain wetu na tutampa mkataba. Lakini sio hivyo tu, majukumu makubwa pia yapo. Tuna kamati ndogo ambayo inashughulika na usajili. Kamati hiyo ambayo itakuwa very effective mwaka huu katika kuangalia mapendekezo ambayo yametoka kwa mwalimu. Mwalimu ametuachia mapendekezo ya wachezaji gani wanahitaji kubaki na wachezaji gani wanahitaji kuachwa kwa ajili ya kutafuta vilabu vingine waende wakaendeleze career zao. Lakini pia kuna mapendekezo ya wachezaji wapya ambao wanatakiwa kuingia. Kwa hiyo nafasi ni kubwa, tuna mabadiliko makubwa ya kui set up timu yetu upya. Tukumbuke tumepoteza ubingwa miaka kadhaa na tusingependa mwakani tuipoteze hiyo nafasi. Labda nianze nyuma kidogo. Klabu ya Yanga miezi kadhaa iliyopita ilitangazwa kamati ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, na kamati hiyo chini ya Dr. Msola ilitengeneza majukumu. Nasema majukumu hayo ni kuhakikisha kwamba klabu inakuja na mkakati mpya wa jinsi gani klabu hiyo itakuwa inaendeshwa katika mfumo wa kisasa wa mpira. Na sisi kama GSM pamoja na kuwa na plan nyingi ambazo zilikuwa za kusaidia timu in terms of technical bench na wachezaji na nini ambazo tumeshazifanya kwa kiwango kikubwa. Jana tulikuwa tunazungumza, kuna physio ambaye amekuja pia kutoka South Africa kama addition ya kuiongezea nguvu technical bench baada ya kuwa na kocha mkuu, na tulimleta pia fitness coach, na jana tumemshusha physio watatu katika kuongeza value ya upande wa technical. Lakini kabla ya hapo tukumbuke kwenye dirisha dogo tulifanya usajili wa wachezaji, na hiyo pia ilikuwa ni kusaidia timu, na so far tunafanya vitu vingine vya ziada ambavyo viko nje ya mkataba wetu, lakini kwa nia njema ya kuisaidia klabu ya Yanga. Tukizungumzia camp ambayo timu inakaa iko 100% paid by GSM, tukizungumzia baadhi ya taratibu za training facility, kwa mfano club mahali inapofanya sasa hivi ni utaratibu ambao GSM inausimamia. Kwa hiyo tumefanya mengi kwenye upande wa kuisaidia technically Yanga kufika kiwango ambacho tunakitaka kama sponsor, ambayo yote hayo yako nje ya mkataba, lakini tunafanya kwa nia njema tu ya klabu yetu. Sio hivyo sasa tukasema haitoshi, tukaiacha tu klabu ikawa inafanya vizuri kwenye upande wa technical, lakini pia tuisaidie katika hii transformation ambayo wanachama wa Yanga na wapenzi watataka kuiona klabu yao inapofika. Watu wengi wanaweza kufikiri labda GSM ina nia ya kuichukua Yanga na kuimiliki. Hapana, sisi hatuna nia ya kuichukua Yanga, lakini tuna nia ya kuisaidia Yanga. Na niseme tu very openly kwamba kamati hiyo ambayo imeundwa kwa ajili ya mabadiliko haya, tumejaribu kuiangalia jinsi gani tunaweza kuisaidia, fanya vikao na mwenyekiti na kuona kwamba kamati iko na watu ambao ni very qualified katika maeneo yao, lakini unfortunately watu hao wako very limited kwenye upande wa muda, jinsi gani wanaweza kuihudumia hiyo jukumu ambalo liko mbele yao. Jukumu ni kubwa na watu hao they're very qualified, but unfortunately hawawezi kuwa na muda wa kusema masaa 24 wafanye transformation, na mabadiliko yanahitajika kwa haraka. So tume come up na idea kusema kwamba tutengeneze a project team ambayo itakuwa inasaidia sasa utendaji on daily basis, kwamba utendaji wa kuitransform Yanga ufanywe na watu ambao wako dedicated 24/7. Tunavyojua hakuna jambo ambalo linahitaji mabadiliko makubwa bila kuwa na brain, ile taaluma na experience ya hicho kitu. Kwa hiyo kama GSM Group tuliona tuna sababu pia kusaidia kwenye transformation, na sio tu wale watu ambao wanafanya hizo kazi wasiwe na taaluma, basi tumpate mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kusaidia hiyo Transformation. Kama mlivyoona juzi tumemleta mtaalam kutoka Portugal na experience yake ni kubwa. Niseme tu kwa uchache, huyu mtu amekuwa general manager kwa klabu ya Benfica kwa miaka 9 akiwa kwenye football, development football kama general manager for 4 years and 5 years akiwa kama general manager wa football professional ya Benfica. Aliyoyafanya pale ni makubwa mno, na leo kwa haraka tunaweza kusema Benfica in the past 10 years wameuza wachezaji wenye thamani ya euro milioni 600 katika kipindi cha miaka 10. Na Benfica katika kipindi cha miaka 10 hicho tunachozungumza imechukua ubingwa mara 8 kati ya miaka 10. Na sio tu hivyo, manake timu inakuwa na uwezo wa kugenerate wachezaji kutoka kwenye academy yao na baada ya hapo kuwauza kwenye hicho kiwango ninachokwambia, na bado timu haija fail kwenye performance. Kwa hivyo ninachokisema ni kwamba tunamleta mtu ambaye ni sahihi, na huyu mtu haji kuingia kwenye operations za Yanga. Niweke wazi, hajaja kwa ajili ya operations za Yanga, amekuja kwa ajili ya transformation project ambayo tunaelekea kuifanya kama club.
Okay, labda hiyo inatarajiwa kuchukua muda gani? Sababu tumezungumzia hiyo Benfica, ukiangalia wanajipa muda, lakini huku mara nyingi tumeona projekti zetu nyingi huwa zinakwamia njiani. Labda huyu mtakuwa naye kwa muda gani katika kufanikisha hilo?
Kama ninavyosema atakuwa hapa kwa actually anaondoka kesho siku ya Jumanne. Amekuja hapa kwa ajili ya kumalizana na makubaliano ambayo tunataka kuingia nayo, na sisi tumefanya miradi mingi kama kampuni ya GSM na miradi hiyo imekuwa very successful, na nataka nikuhakikishie huu mradi pia utakuwa successful. Hatutaendana na zile njia ambazo watu wanazitumia na mwisho wa siku zina fail. Tutakwenda very professional, we'll give him time na kuhakikisha kwamba ana achieve malengo, lakini malengo hayo yatakayokubalika katika muda, na kuiweka tu vizuri kwamba hii project team itakuwa inafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na kamati ya mabadiliko ya uendeshaji wa club ili kuhakikisha kwamba brain ambayo inataka kutumika kufanya mabadiliko inaendana na matakwa halisi na sheria za nchi yetu. Na kuongezea hapo tu, mwenyekiti, nafikiri katika discussion yetu ya mwisho tulikuwa tuna utaratibu pia wa kutengeneza kamati kama club inatarajia kutengeneza kamati ya mabadiliko ya katiba ya club ambayo katiba hiyo ita accommodate sasa haya mabadiliko ambayo tunakwenda kuyafanya. Kwa hiyo vitu viwili vyote vitakwenda parallel, mabadiliko ya katiba ambayo yata accommodate hizi changes na mabadiliko ya uendeshaji.
Watu wana hofu na wengi wamekuwa wakihoji kupitia kwa mitandao namna ambavyo mnafanya kazi, na wewe umegusia hapa kwamba GSM haina mpango huo kwamba siku moja labda waitege Yanga au vipi. Nyinyi kwenu hii mnapokeaje mkiona watu wanakuwa na mitazamo hiyo?
Kila mtu ana nafasi ya kufikiria anachokifikiria, lakini end of the day ni sisi wa kusema kwamba uelekeo wetu ni upi. Uelekeo wetu sisi ni wa kuisaidia klabu ya Yanga isimame kwa miguu yake miwili. Narudia, tunataka Yanga isimame kwa miguu yake miwili. Idea ambayo ilitengenezwa na kamati chini ya Mheshimiwa Mavunde ilikuwa inalenga kuirudisha timu hii kwa wananchi, kwa maana ya kwamba mmiliki na mfadhili wa timu awe ni mwananchi. Na nataka nikuhakikishie we have the same philosophy ya kuhakikisha kwamba timu hii inamilikiwa na wananchi, na wanayanga wawe tayari kuipokea timu yao kwa kulipa tu gharama za membership ambazo zitakuwa very affordable, na gharama hizo zitakwenda straight kuihudumia timu yao. Nataka nikuhakikishie tukipata plan ambayo tunakuja nayo, tukipata wanachama kitano tu kwa kuanzia, hii timu itakuwa most successful team katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Hiyo pia nayo inasubiri mabadiliko ya katiba.
Hiyo ni sehemu ya mabadiliko ambayo tunazungumzia.
Wanasemaga wakati mwingine kuiga kitu kizuri si dhambi. Tumeona Simba ilikuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vilikuwa vinaingia gharama kubwa sana kwenye masuala ya kambi ya timu kwa kwenye hoteli kwa muda mrefu. Wakaligundua hilo. Hivi sasa wamepata apartment ambazo wao wanazilipia kila mwaka, mwaka mzima. Yaani hawaingii gharama ya kila mwezi kulipia apartment. Hilo pia mmelifikiria ili kuisaidia zaidi club?
Katika huu mpango wa mabadiliko unakava vitu vingi sana. Moja kati ya hivyo ni infrastructure. Sehemu ya infrastructure ni pamoja na training facility, ni pamoja na mahali pa wachezaji kuishi, na pia viongozi kuwa na ofisi ambazo ziko za kisasa na zinaweza kupokea aina ya huduma ambazo tunataka kwenda nazo. Kwa hivyo nasema tena, uwekezaji huu ni uwekezaji utafanywa na Mwana Yanga, na uwekezaji huo tu wa kwanza utakava training facility, utakava offices za wanachama, za viongozi wa chama, wa club sorry, pamoja na hostel za wachezaji na vitu vingine. Nataka niwahakikishie with the same system ambayo tunakwenda nayo, muda mfupi mabadiliko yatakuwa ni makubwa. Sisi kama GSM tunachukua responsibility moja katika klabu yetu ya Yanga, na responsibility hiyo ni kuitransform Yanga financially kufikia malengo ambayo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla amekuwa akiyaota. Eneo hilo limekuwa ni eneo muhimu sana kuzingatia uhalisia wa vilabu vyetu vya sasa, modality ya operations zake, Na ugumu uliokuwepo hasa katika kubeba gharama za kuendesha vilabu vyetu. Lakini katika utaratibu mpya wa kisasa wa kuendesha vilabu, tukiweza kufanya katika njia ambayo ni sahihi, klabu yetu ya Yanga haitakwama mahali popote. Mimi na wewe ni mashahidi tosha kwamba klabu yetu ya Yanga ina mashabiki kila kona ya nchi hii. Lakini je, mashabiki hao wameweza kufikia thamani ya kuiongezea klabu yetu kujiendesha? Hapana. Ukiona hivyo utajua kabisa involvement au ushirika wa wanachama wetu au wapenzi wetu hauko katika njia ambayo ni sahihi kufikia klabu yetu kujiendesha katika njia ambayo inastahili. Hivyo basi, katika ndoto za mwenyekiti wetu kupitia mabadiliko ya kiuendeshaji, sisi kama GSM tuliona kuna sehemu tatu ambazo tunaweza kuongeza thamani. Eneo la kwanza lilikuwa ni taaluma sahihi ya kufanya mabadiliko hayo ya kimfumo. Mimi na wewe tunaweza kuwa tuna fikra ya aina fulani ya uongozi ambayo inafaa kuendesha vilabu vyetu. Lakini je, una uhakika au umeshawahi kuifanya hiyo taratibu ya mabadiliko ya kimfumo? Hapana. Maana yake otherwise utaenda sasa kuanza kutafuta hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye internet na maeneo mengine. Eneo ambalo sisi kama wadhamini wa GSM, wadhamini wa Yanga hatukuona tuna sababu hiyo. Hivyo basi mmeona leo tunakwenda kusaini mkataba kupitia kampuni ya La Liga ambayo iko nchini Spain. Kampuni hiyo itakuja kutusaidia kutupa taaluma sahihi ya mabadiliko ya uendeshaji. Kama alivyosema mwenyekiti wangu mwanasheria Alex Mgongolwa, jukumu la kubeba taaluma hiyo au kubeba ushauri huo ni jukumu la kamati na sio la mtu mwingine yote. Hivyo kamati itapokea mapendekezo yatakayotoka kwa wataalamu hayo, na kwa sababu kamati ni ya wazawa na wapenzi wa Yanga, itatumia uzawa wao na taaluma yao kuhakikisha kwamba yale tuliyoshauriwa yanaendana na mahitaji halisi ya uendeshaji wa klabu yetu. So kamati itapokea hizo taarifa na kuzipeleka katika njia ambazo inastahili. Lakini eneo la pili ni la utendaji, kwa maana infrastructure za kufanya hiyo transformation. Sisi kama GSM tutakuwa tuna nafasi ya kutengeneza hiyo sehemu. Hivi tunavyozungumza tumeshaiandaa ofisi ambayo itabeba jukumu hilo, na ofisi hiyo itakuwa inagharamiwa na sisi. Inaweza ikawa ndani ya jengo letu, inaweza ikawa katika klabu ya Yanga, lakini gharama za uendeshaji wa transformation hiyo sisi tutazibeba. Eneo la tatu ambalo tuliona ni la muhimu ni kuwa na infrastructure za kufanyia kazi, ambalo ni muhimu sana. Wote tunafahamu kwamba zoezi hili litakuwa ni la ushirikishwaji, halitafanywa na kuamuliwa na viongozi halafu baadaye likaletwa kwa wanachama. Kutakuwa kuna process, kutakuwa kuna utaratibu wa kuwafikia wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga kupitia matawi na viongozi ambao wamepita, kupata ushauri wao na kupata mapendekezo ambayo kamati hii itakuwa imeyapendekeza. Kwa hayo maeneo matatu, eneo la kwanza la utaalam, eneo la pili la infrastructure, eneo la tatu la gharama, sisi kama GSM tutayabeba. Nini malengo yetu? Nafikiri hilo ni swali kubwa ambalo ni muhimu tukalijibu. Lengo letu sisi kama GSM ni kuhakikisha klabu ya Yanga kesho inasimama kwa miguu yake miwili. Wote sisi ni wapenzi wa Yanga, bahati nzuri wote ni wazee wangu mliokuwa hapa. Mnayo historia wadhamini wengi sana ambao walikuwa involved, walikuwa wameshiriki katika kuendesha klabu ya Yanga. Lakini siku walipotoka tu madarakani, klabu ya Yanga ikafeli. Sisi hatutaki kuwa watu wa aina hiyo. Tunataka tuache legacy katika klabu yetu ya Yanga. Tuache thamani siku mtu yoyote akitoka katika klabu ya Yanga isimame kwa miguu yake miwili. Lakini la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu niseme wenzetu wa La Liga na kupitia klabu ya Sevilla ambayo ni watu kutoka Hispania ni sehemu ya kuitangaza Tanzania kupitia utalii. Mafanikio makubwa sana klabu yetu itaipata tukiweza kuutumia mkataba huu vizuri wa kujenga mahusiano kati yetu sisi kama Young Africans na La Liga, sio tu La Liga kufika mpaka kwenye level ya Sevilla. Sevilla idadi ya mashabiki iliyokuwa nao ni mamilioni. Tukiweza kujiengage vizuri nao tutapata nafasi kubwa sana ya kuitangaza nchi yetu, na hii ni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Naomba kwa uchache haya niliyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha transformation hii inafanyika, na insha Allah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu jambo hili litakwenda kufanikiwa. Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana.